Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni mwendelezo wa update ambayo tuliiachia siku ya jana kuhusiana na lile tukio ambalo lilitokea katika siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani, ambapo hapa nchini Tanzania yalifanyika kitaifa mkoani Mbeya, ambapo yalihudhuriwa na viongozi wengi sana wa kiserikali na pia vile vile wasanii kama vile Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kutumbuiza katika stage mkoani humo. Sasa kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho kimemake headline sana katika siku hiyo ni issue nzima ya bouncer wa Rayvanny bwana kuonekana kama vile alikuwa amepigwa roba moja nzito na moja kati ya mashabiki ambao walikuwepo pale, yani katika audience, na sababu hasa ya hayo yote kutokea ilikuwa bado haijawekwa wazi, na sisi pia tuliielezea hii situation, tukaelezea the way Romy Jones ambaye ni vice president wa pale Wasafi na pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz alizungumzia hii issue baada ya kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo picha hiyo bwana ilienda viral. Lakini kitu ambacho tulichokuwa nacho kwa kipindi hicho kwa siku ya jana ilikuwa ni picha peke yake, lakini hatukuwa na video ambayo ilikuwa inaonyesha tukio hilo kwa undani zaidi. Sasa siku ya leo bwana tumebahatika kupata video, na video hiyo bwana ni kwamba baada ya ile picha kusambaa sana na kutrend ni kwamba moja kwa moja Rayvanny nadhani aliiona ile, maana alikuja kucomment katika page ya Romy Jones. Baada ya mpaka Diamond mwenyewe pia alicomment, na baada ya hapo ikabidi Rayvanny bwana aposti video kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla, kwamba ili watu waweze kupata mwanga zaidi wajue kwamba nini hasa kilichotokea. So kama unavyoona katika video bwana, kitu ambacho kilitokea kikasababisha bouncer huyo akaishia kwenye roba ya mkazi wa eneo ambalo alienda siku ya juzi pale Mbeya, ni kwamba watu walikuwa wanaotoka pale na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny unajua kwamba Mbeya kule ndo mkoani kwao. Hivyo basi ni kama shangwe lilikuwa ni la hali ya juu baada ya kumuona, na watu walikuwa wanamfuata sana. Kwa hiyo mabouncer kazi yao ni kutuliza ghasia, kuhakikisha kwamba Rayvanny hatovutwa vutwa, hatokuja unajua tena watu wakishakuwa wengi wakiwa excited na vitu vingine kama hivyo, wanaweza wakamparamia tu msanii na ikawa sio picha nzuri. Sasa bouncer bwana kazi yao ndio hiyo, kuweka watu kando, wasimbugudhi Rayvanny ili afanye kile ambacho kilichompeleka na kumaliza show kwa usalama kabisa. Sasa wakati wanafanya hivyo basi ni kwamba Rayvanny akaamua kukimbia. Alikuwa anakimbia, nadhani alikuwa anaelekea kwenye gari. Sasa wakati anakimbia kuelekea kwenye gari bwana, ndipo hapo pia kulikuwa kuna shabiki mmoja ambaye alijitokeza akasimama mbele ya Rayvanny, na shabiki huyu alikuwa yuko na furaha, yani alikuwa na furaha sana, yani alikuwa excited kupitiliza kiasi kwamba alivua shati. Sasa kipindi anavua shati, mabouncer wakadhania kwamba anataka kumwattack Rayvanny kwa namna moja au nyingine. Hapo ndipo wakaamua, huyu bouncer mmoja akaamua kwenda kumchota, yani kama vile kumchota, alitaka ni amweke begani amnyanyue juu. Sasa wakati anataka kumweka begani, hapo ndipo akajikuta kajiingiza katika ile kabali au roba ambayo ndo ilipigwa picha na tukaiona ikasambaa sana mitandaoni. So kama video unavyoona hapo, bouncer mwenyewe alijichanganya akajiingiza katika roba, na hayo ndiyo mambo ambayo yalitokea. So hii video bwana imepostiwa na Rayvanny mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kutrend sana jana, baada ya kupostiwa kule, baada ya kupostiwa kwa Romy Jones, ni kwamba Rayvanny bwana akaposti, akaona aposti ili kuexplain kwa undani ili watu waone kwamba nini hasa kilichotokea. Sasa hapa yeye mwenyewe akauliza, amepost afa akaweka caption kwamba Mbeya mna nini, alafu comment sasa zikawa ni nyingi kweli kweli. Comment zilikuwa ni nyingi, na sio tu kutoka kwa haikuwa comment ni kutoka tu kwa mashabiki, lakini pia vile vile mpaka kwa watu ambao ni maarufu. Kwa mfano kuna Baba Levo hapa alikuja akasema bwana da, bwana umeitoa kibingwa sana. Na watu wengine kibao pia wamekuja kuposti, wamekuja kucomment kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu amekuja hapa amempa pole, huyu anaitwa Alia TZ, amesema bwana pole sana Ray. Alia anamzungumzia yule mtangazaji wa pale Wasafi. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo mwamba alitakiwa umpatie ajira, amekalisha jeshi lako zima. Yani huyu jamaa ambaye alimpiga roba bodyguard ilitakiwa apewe ajira, maana ameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Kuna mtu mwingine amesema bwana Chui, Mpe huyo jamaa ajira. Watu wengi sana ni kwamba wametaka yule jamaa apewe ajira. Kuna mtu mwingine bwana, watu hawataki masiala mbele ya Rayvanny. Kuna mtu amesema baba my boss msamehe tu huyo bro. Huyo anaitwa Mac Voice amekuja kuandika hapo hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema bwana huyu jamaa kweli kiboko yao. Kuna jamaa amesema bwana nimchukue mimi huyo kazi kwisha. Kuna mtu amesema bwana huyo jamaa bora huyo, yani bouncer afukuzwe kazi. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hilo tukio ambalo limeonekana hapo. Lakini pia baada ya Rayvanny bwana kuposti, pia vile vile Romy Jons na yeye pia akaposti tena kwa mara nyingine hiyo video. Maana mara ya kwanza aliposti picha and this time around bwana ameamua Romy Jons aposti video, ambapo katika video bwana ambayo ameposti Romy Jons ameandika kwamba bwana fainali za mchezo wa masumbwi zilizofanyika mjini Mbeya mwanzoni mwa mwaka huu. Hapa akasema kuna mtu hapa anaitwa Little Drama Boy amesema kwamba bwana Mbeya hatutaki ujinga. Kuna mtu mwingine anasema bodyguard alitegemea Mbeya ni kama Tanga. Kuna mtu anasema bwana Mbavu kakutana na mbeba viroba vya mchele huko Kyela. Kuna mtu anaitwa K-Wiz Mswati amesema bwana Mbavu kaja kichwa kichwa, kaumbuka. Kuna mtu anaitwa Travi Tune amesema kwamba bwana chui akiwa katikati ya mbwa. Huyu hapa anaitwa Dadi Daudi Mark Dimples ameandika kwamba bwana kilichotokea hapo kwa ukweli ni aibu na huzuni. Official Dielo Haruna amesema bwana alafu ukimpiga unajikuta makaburini. Bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba ukimpiga mtu kama yule aliyekupiga, yani yule bouncer angempiga yule jamaa angejikuta yuko makaburini, yani labda angelogwa au namna gani. Kuna mtu hapa anaitwa Mshale 3_ amesema bwana Tompo alipigwa roba na mwili wake. Mbeya kweli burudani. Kuna mtu hapa anaitwa Chizombi Designer amesema kwamba jamaa ameokoa sana, angeangukia kamasi huyo. Yeah, of course, yani kilichotokea hapa, kuna mtu hapa ameangalia vizuri hii video ameona kama vile huyu jamaa hapa wa Mbeya amemuokoa huyu bouncer, kwa sababu bouncer alikuwa anaenda kichwa kichwa kama vile alitaka kudondoka, lakini jamaa akambeba kwenye roba hapo vizuri kabisa, kwa sababu jamaa angeangukia pua. Bwana. So kuna mtu mwingine amesema bwana sasa ilikuwaje jamani? Huyu alikuwa anataka muendelezo wa hiyo video, yani ili kionekane nini kilitokea baada ya jamaa kujiingiza katika ile roba. So hopefully labda watavujisha au wataiachia video nyingine, tuone tukio liliendeleaje, lakini kwa sasa hivi hicho ndo kipande ambacho kimevuja kwa siku hii ya leo. Sasa ukiwa kama mdau, unazungumziaje tukio hili? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.